Tears.
Habari za jioni, wapendwa wasikilizaji, tunawasalimu wote kutoka kwa studio yetu ya Futa Machozi. Kumbuka hii kipindi inakuja kwako kila siku usiku saa 2:30 kukusaidia we pengine ambaye siku yako haijakuwa mzuri, yani umepata changamoto ambayo unapata sasa hivi unalia. Ningependa usikilize ushuhuda. Baada ya kusikiliza ushuhuda, tutarejea na neno.
Unaitwa nani?
Warda.
Kwa hiyo kitu gani Mungu alikutendea ulipoanza kufuatilia maombi hapa katika kanisa la Universal? Kitu gani Mungu alikutendea?
Mungu amenitendea makubwa sana kwa sababu mwanzo nilipoanza kuja katika kanisa la Universal nilikuwa ni mtu ambaye nasumbuliwa na kichwa sana, maumivu ya kichwa yasioelezeka. Baada ya kufika katika kanisa la Universal nikafundishwa jinsi ya kutumia imani yangu, na kwa sasa sina maumivu tena.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya nini ili Mungu akusaidie imeshindikana kabla ya kuja kanisani?
Nilikuwa na meza dawa, nenda hospitali, lakini bado nilikuwa sijapata kupona.
Ulikuwa upati uponyaji?
Ndio.
Sasa baada ya maombi uko mzima?
Mimi mzima kabisa.
Umepona kabisa?
Kabisa.
Nani alikupona?
Yesu.
Makofi kwa Yesu Kristo, watu wa Mungu. Inawezekana, iwezekani?
Asante sana kwa kubaki pamoja nasi mpaka sasa hivi. Umesikia ushuhuda, yani ni hakikisho ya kuwa bado Mungu anaweza kusaidia. Umejaribu kwa mbinu zote, kwa uwezo wako umeshindwa, na tunataka kuweza kujulisha siku ya leo ya kuwa Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote na hakuna kitu ambacho kinamshinda, kama vile inasema hapa katika Biblia. Maandiko yanasema hapa kwa Biblia, kitabu cha Waraka wa Ibrania 12 mstari wa 29 kinasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ambaye tunamjua ni moto. Kwa hivyo kazi ya moto kama tunavyofahamu, kitu chochote ambacho kinapitia moto hakibaki jinsi kilivyo. Kwa hivyo hiyo hali ambayo inakusumbua ukiileta kwa Mungu haitabaki jinsi ilivyo, kwa sababu moto itakuwa na uwezo wa kuchoma, ya kuteketeza. Kama kuna mizizi, kama kuna uchawi, roho za kutupiwa, mikosi ambazo zinakufunga, wameenda kwa waganga wakachukua picha zako, mavazi yako, sasa hivi nyumbani ya kukaliki, kuna mapepo, kuna vitu zinapita kwenye paa, unasikia sauti, unaitwa usiku, una amani, ukilala unageuka geuka kwenye kitanda. Moto utakapopita, moto wa Bwana ambao haukuji kuunguza mwili wako, bali nakuja kuunguza kila aina ya uovu, kila aina ya mikosi, uovu wote, kama jinsi ilivyotokea kwa Sodoma na Gomora. Walikuwa waovu na moto ukashuka kutoka mbinguni ikamaliza uovu. Kwa hivyo siku ya leo moto ya Bwana inamaliza matatizo yako, magonjwa, ndoto mbaya, bahati mbaya, laana, majini, uchawi, zote zinakandamizwa na moto. Ndio vile ambavyo Bwana anataka kufanya kwako. Kwa hivyo tutaweza kuomba moto wa Bwana ushuke, ukufanye uwe bora, uwe na nguvu, uwe na mafanikio katika maisha yako. Shika kikombe yako ya maji, tutaweza kuomba.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba sasa hivi, kinyume na kila aina ya uovu, uovu wote ambao umetupwa katika maisha yake, bro, uovu wote ambao amelelewa nao, ameurithi kutoka kwa wazazi, uovu wote ambao amepatana nayo akiwa pale kazini, akiwa njiani. Siku ya leo kuna watu ambao wametumwa tu kuharibu siku yake. Moto wako ikateketeze kila mpango ya shetani katika maisha ya mtu huyu. Tunakukemea wewe giza, chomeka, ungua, toka katika maisha ya mtu huyu. Mungu wangu tunambariki, barikiwa katika jina la Yesu. Tunatangaza siku ya leo iwe siku ya baraka na mafanikio katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Barikiwa, sema amina. Amen. Umebarikiwa. Tutakuwa na wewe kesho saa 2:30 usiku tena kwenye kipindi kingine cha Futa Machozi, ila makanisa yatakuwa wazi. Kesho tuko na ibada ya chakula cha Bwana, usikose ibada maalum saa 12 ya jioni.
Makao makuu Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA hapa Keko. Karibu.